Bwana anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Uko vizuri kabisa.
Niko sawa sawa kabisa.
Umeswali leo hapa Mwanza?
Safi kabisa, msikiti wa Ibadhi pale.
Na uwe msikiti wako ni ule tu ulioniambia wadau.
Msikiti mmoja Ibadhi pale, kakutana na wana Simba wenzangu tukabadilishana mawazo fresh kabisa. Kutana na mtu mmoja anaitwa Juma Mapilau.
Mtaalamu
Huyo bwana enzi zake alikuwa akiingia hapa Kirumba uwanja mzima wanamshangilia.
kwa kunukia pilau au nini?
Yani kwa mapenzi yake na Simba tu yani.
Juma Mapilau.
Juma Mapilau. Sasa hizi mpunga ushainama tena hata kuona aone vizuri. Nimekutana naye leo.
Kumkumbusha
Tukasalimiana pale, mambo safi kweli kweli.
hajakupa nafasi utoe kidogo mawaidha kidogo.
Hapana, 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 hapana.
Unayo lakini
Haya yamejaa, yamejaa, yamejaa.
mawaidha marefu unayo hapo.
Yamejaa. Tobi, wewe vipi bwana?
Lakini katika hilo hongera bwana, juzi nimeona clip yako moja hivi unasifiwa bwana kwamba Qur'ani umeihifadhi kichwani ndugu yangu.
Mimi ni katika waja wema. Ukisikia waja wema basi mimi nimo hapo.
Shida watu wanakuona kama comedy comedy yani.
Basi tu sitaki kuidani, lakini mimi ni katika kundi la waja wema.
Sawa sawa sawa. Hatimaye kwa mara nyingine tena hapa CCM Kirumba Mwanza tukiwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mara ya mwisho tulishinda hapa na kesho tuna mchezo mwingine tena katika uwanja huu. Walau kwa uchache, maandalizi ya timu umekuwepo katika session ya mwisho, wachezaji wapo vizuri, na kama kuna mwenye injury mpya tofauti na wale wa nyuma, utueleze maandalizi kiujumla, wachezaji morale yao ikoje kutazamia huo mchezo ambao tunaufuata hapo kesho.
Ya tumewasili CCM Kirumba kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho na mambo yanakwenda vizuri na uwanja upo katika hali nzuri kweli kweli. Na ni jua kali, naona jua linapiga, jua kali. Kwa hiyo hapa tunapozungumza
Sasa hivi tunapoongea dakika 20 nyuma ndio ueleze vyote sasa.
dakika 20 nyuma mchana fulani hivi palitanda na kuna manyunyu yakapita, lakini sasa hivi jua ni kali na uwanja wa Kirumba unaonekana upo katika hali nzuri kweli kweli. Sisi kwetu ni dua tu kwa Mwenyezi Mungu asishushe neema ya mvua siku ya kesho, ili uwanja uwe katika hali hii hii ambayo inaturuhusu sisi kufanya mambo yetu ya kimaajabu hapa. Uwanja wa namna hii unamruhusu Libasse Gueye kutembea umbali wa mita 70 akiwa na mpira mguuni. Uwanja wa namna hii unamruhusu Yusuf Kagoma kufanya tackling zake bila kupata vidonda kwenye boli tunaita shilingi. Uwanja wa namna hii unamruhusu Shomari Kapombe kupanda na kushuka na kupiga majalo. Uwanja wa namna hii unamruhusu Ino Loemba kupiga chenga ya Damaro katikati ya uwanja akageuka akatoa pasi ya goli. Uwanja wa namna hii unamruhusu vizuri kabisa Anicet Oura kuweka mali chini na kukimbia nao bila kudundadunda kwa umbali wa mita 90 hadi kufika lango la mpinzani. Kwa uwanja wa namna hii uwanja sasa toa 10 za nani, toa 10 za refa, za golikipa, kuanzia pale kwenye penalty box kufika huku, Anicet Oura ana uwezo wa kukimbia na mpira bila kudunda dunda mpaka kufika kwenye lango la mpinzani.
Mita 90 tena. Sisi tuna 100 kaka, au mumo kwenye 90?
Ni uwanja mzuri kusema kweli ambao kwa hapa kama haujaharibiwa na hali ya hewa ni uwanja ambao unaturuhusu Simba kufanya makeke na mavitu yetu. Kimsingi ni kwamba sisi tuko tayari na tuko tayari kwenda kutoa burudani dhidi ya Pamba. Lakini lazima tueleze ukweli wana Simba ya kwamba tuko kwenye vita kubwa. Tupo kwenye mechi ngumu. Tupo kwenye mapambano makali kweli kweli. Katika mapambano haya makali hatakiwi mwana Simba yote kubaki nyuma. Kila mwana Simba anatakiwa kushiriki. Ingekuwa ni vita ya kupigana tungesema mwenye panga aje nalo, mwenye rungu aje nalo, mwenye kisu aje nacho, mwenye mundu aje nalo, mwenye bunduki aje nalo, mwenye SMG aje nayo. Lakini kwa kuwa ni vita ya kimpira, basi kila mwenye silaha yake ya kimpira aje nayo. Aje nayo tuweze tupate ushindi. Historically mechi ya Simba na timu za Mwanza zinakuwaga ni ngumu kweli kweli. Ukianzia kwa Pamba yenyewe kabisa.
Dume hiyo.
Pamba dume, sio Pamba hii ambayo ime nani?
Imetoholewa au imekuwa diluted. Sio Pamba hii, Pamba yenyewe kabisa, Pamba.
Umeiona? Sio juzi hapa sijui 99 2000 sijui.
Tobi.
2000 hapa juzi.
Pamba ya Fumo Felician hiyo Pamba. Pamba ya Khalidi Bitebo Pamba.
Zembwela.
Pamba ya ina watu hatari hiyo Pamba hiyo. Pamba ilikuwa na Pamba ilikuwa ni hatari wewe Pamba. Kwa hiyo mechi ya Simba na Pamba tangu historically ilikuwa ni ngumu, lakini mechi ya Simba na timu za Mwanza hazijawahi kuwa nyepesi. Kulikuwaga na Toto Africans hapo wanakisha mapamba, sijui umeelewa eh? Ukicheza mechi na Toto African ni mechi kweli kweli kweli, alafu wakija wenzao waliokuwa wanafanana nao rangi
Naijua hiyo.
wanalegea, wakishalegea wakashuka daraja wakapotea, na tunawaombea wasipande tena, kwa sababu tunajua wakipanda kuna mtu atakwenda kunufaisha.
Sirudi.
Na aliyemshusha Toto African ni ndugu yake Benjamin Mkapa pale.
Naikumbuka Kapa. Naikumbuka hiyo mechi. Mbao vipi je?
Kulikuwa kuna Mbao vile vile, na wenyewe walikuwa wanatupa mechi ngumu kweli kweli, lakini yote kwa yote Simba alikuwa anapata ushindi katika mechi zote hizo kwa ugumu sana sana. Kwa hiyo mechi hii wana Simba wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake wasiichukulie poa. Ni mechi ya kihistoria, ni mechi ngumu ambayo tunapaswa kushikamana wana Simba, tunapaswa kupambana kweli kweli. Tuache maneno, tufanye vitendo haswa, twende tukapata ushindi. Na kampeni yetu as a club ni kwamba from now hatutaki na hatutakiwi kudondosha alama yoyote ile. Hiyo ndio kampeni yetu. Na of course timu ya kuweka malengo hayo tunayo. Kwa hiyo tuwape support viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu, tushikamane wana Simba, tuipambanie Simba yetu, tutimize malengo haya ya kutodondosha hata alama moja.
Wachezaji wetu wote waliokuja hapa wapo vizuri au kuna mwenye shida?
Wachezaji wote ambao tumesafiri nao kuja Mwanza wamefanya mazoezi leo hii leo vizuri kabisa, wamemaliza salama. Hii ni kusema ya kwamba kocha Steven Barker kesho ana uwanda mpana wa kuangalia nani amwanzishe nani apumzishe kulingana na mahitaji yake ya kiufundi.
Sawa, kiujumla tupo tayari kuelekea huo mchezo wa kesho au kuna changamoto ambayo pengine ni nafasi yake kuizungumza?
Changamoto hakuna. Na kwanza mimi ni shukuru kabla ya kufika hapa uwanjani tulitoa tahadhari kwamba tunakwenda kufanya mazoezi Kirumba. Hatutaki kiongozi yoyote wa timu pinzani awepo uwanjani, na hiyo haukuwa mkwara wala halikuwa ombi, lilikuwa ni takwa la kikanuni, na tunashukuru wasimamizi wa mchezo wamesimamia hilo. Viongozi wote wa timu pinzani wote hatujawakuta hapa uwanjani. Tumefanya mazoezi yetu kwa amani kabisa, hakuna aliyebugudhiwa, na popote tutakapokwenda tukikuta mazingira kama hayo, yani amani imetawala, tunakuja tunafanya mazoezi yetu vizuri, hautakaa usikie jambo lolote limetokea. Singida ilitokea rabsha za hapa na pale, ni kwa sababu Singida walivunja kanuni. Tunafanya mazoezi, viongozi wao tena senior top leaders wa timu wameng'ang'ania kukaa dressing rooms wakati wanafahamu kabisa sio muda wao, ni muda wa Simba. Ukiuliza uwanja wetu sijui nini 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 nini, lakini baadaye baada ya purukushani purukushani wakatoka. Mwaka jana Pamba hapa ilitokea namna hiyo, lakini mwaka huu nashukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri, tuna amani, tumefanya mazoezi. Tukimaliza watakuja na wao kama wana shughuli zao za kufanya hapa uwanjani, watakuja kuendelea na shughuli, kwa sababu wengine huwa wanasingizia wana ofisi hapa, kwa hiyo wanajifanya wanakakaa, kumbe wanataka kuangalia ni kitu gani mnyama anafanya. Lakini kwa leo mambo yamekwenda gwede gwede, na hivi ndivyo inapaswa kuwa. Hii ni ligi kubwa. Kuna vitu tunaweza tukaviepuka kabisa kama tutasimama kwenye misingi halisi ya kikanuni.
Sawa semaji. Kikanuni kama wewe umetoka kusema sisi tupo ugenini, lakini mnyama kwa hapa Tanzania kokote anapokwenda hayupo ugenini. Tuna mashabiki hapa Mwanza, kanda ya Ziwa, mikoa ya karibu na hapa, na wale ambao wanatoka mbali na hapa mkoa wa Mwanza. Pengine ina nafasi ya kuwakaribisha au kwa sababu kesho tuko ugenini tuwaachie Pamba.
Labda mbinguni.
Sisi Simba Sports ndo tutakuwa wageni.
Wageni. Na wapo malaika Simba.
Lakini hapa Tanzania hii ama Afrika Mashariki na Kati, popote sisi tunapokwenda tunakuwa tupo nyumbani. Hapa Mwanza sisi tupo nyumbani. Hapa Mwanza sisi tupo kwetu. Kwa hiyo kesho tunapaswa kupamba uwanja huu wa Mwanza kwa mashabiki zaidi ya 30,000. Kesho tunataka kuona jezi nyekundu imetamalaki katika majukwaa haya. Tunataka kumwona mnyama akiwa ametamalaki katika majukwaa haya. Kwa hiyo wanasimba wa Mwanza hapa, nikisema Mwanza nazungumza na vitongoji vyake kuanzia Misungwi, Kisesa, Buhongwa, Nyamagana, Nyamanoro, huko sijui Kampala. Yaani wanasimba wote kesho tunawataka katika uwanja wa Kirumba. Lakini maeneo ya jirani hapa, mikoa ya jirani kwa maana ya Geita, Katoro kwenda mpaka Bukoba, wote tunawataka kwa sababu Kagera mwaka huu hatuji, hatuna timu. Kwa hiyo kama unataka kuiona Simba njoo Kirumba. Tukienda upande huu watu wa Mara, Musoma, wote tunawataka hapa siku hiyo, siku ya kesho. Tukirudi hivi kuanzia Tabora, Shinyanga, Simiyu, Maswa, wote tunawataka hapa. Yaani kesho kanda ya ziwa yote inatakiwa kuja hapa katika uwanja wa Kirumba, twende tukafanye ubaya ubwela.
Shukrani sana sana.
Kuna jambo sijakwambia Tobi, na wewe hujaliona.
Ndio niambie sasa. Kwa macho ya nyama huu.
Hujaliona, wewe si bado mdogo, mimi nimeliona na nimelishuhudia.
Sawa, nielekeze.
Jana baada ya mnyama kutua hapa Mwanza, Mwanza si imezungukwa na miamba, imezungukwa na mawe.
Mwanza. Mawe makubwa.
Ndio maana ya Rock City, jiji la miamba. Sasa jana baada ya mnyama kutua hapa, nikashuhudia miamba inashangilia Simba kuwasili.
Bwana mimi sitaki interview yako. Bwana jamani, mimi mimi sitaki bwana.
Sijamaliza. Miamba ikawa inashangilia Simba kuja hapa, inatoa milio, inatoa sauti. Miamba ambayo imezunguka jiji la Mwanza inashangilia Simba kuja Mwanza.
Bwana Mr. Yaani miamba ambayo tunaiona si Ziwa Victoria, si ilokaa milimani, ile yote inashangilia.
Hii miamba unayoiona imezunguka jiji la Mwanza jana imeshangilia Simba kuja Mwanza hapa. Hii sio timu ya kawaida Tobi.
Umeanza sasa kaka.
Na nakwambia Simba sio timu ya kawaida. Kama miamba imeshangilia Simba kuja Mwanza, miamba ya Mwanza, rocks za Mwanza zimeshangilia Simba kuja hapa Mwanza. Hii sio timu ya kuichukulia kawaida.
Miamba hii ya Mwanza, miamba mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Huyo ni ndugu yao.
Ndugu yao.
Lakini miamba hii nakwambia jana imeshangilia, imepiga shangwe kubwa baada ya mnyama kutua Mwanza. Lakini sio hivyo tu, samaki aina ya sato na sangara wanaopatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria, hii kipande hiki cha Mwanza, jana wametuma maombi kwenye chama cha wavuvi kwamba jamani, tunawaomba tarehe 18 na tarehe 19 msituvue, tunataka tuishuhudie Simba ikiwa inacheza.
Kaka wa Sato.
Nakwambia kuna maajabu makubwa yamefanyika, huwezi kuyaona mpaka uwe na jicho kubwa,
Ndio maana wale ndege wakubwa wakubwa wa Mwanza niko naona hapo uwanjani.
maarufu ndege Joni wale.
Ndege Joni.
Kwa hiyo shughuli za uvuvi zimesimama ili kuwapa nafasi viumbe hai wa majini sato na sangara washuhudie mnyama akifanya maajabu. Kuanzia tarehe 20 shughuli za uvuvi zitaendelea na samaki wako tayari kuendelea kuvuliwa baada ya mnyama kuwa ashafanya maajabu yake hapa. Hii sio timu ya kuichukulia kawaida, Tobias Sebastian wewe.
Kaka, kesho tupo hapa.
Utashuhudia mambo makubwa, utashuhudia mambo makubwa kaka. Simba ni hatari kaka.
Inshallah.